Ambayo tarehe 8 tunaenda kumuonesha mtani kwamba mpira sio lazima upewe penati, unaweza kushinda bila penati, na Young Africans ndio wana ubabe na uwezo wa kufanya mambo kama hayo. Sisi hatujazoea kupewa magoli ya penati, ndio maana leo wamekutana na best referee Mohamed Arajiga, amewaonesha ugumu na ameonesha jinsi ya mchezo wa mpira ulivyokuwa mchezo mgumu na sio mrahisi, kwamba inabidi upambane, inabidi utengeneze nafasi. Kila siku nimekuwa nikiongea kwamba forward line ya Yanga ni hatari sana, na Young Africans wanatengeneza nafasi nyingi sana. Mmekuwa mkibisha, lakini mnashuhudia kwamba Yanga ikiwa na forward line inaongoza kwa magoli, Mzize ana magoli 10, sawa, ana assist 6. Unamwona Dube ana assist 8 na magoli 10. Yani unaona kabisa forward line yetu ni nzuri. Aziz ana magoli 7, Pacome ana magoli 7 na assist 6. Yani unaona kabisa kwamba sisi Young Africans ni vile wachambuzi wanashindwa kuitendea haki Young Africans kwa interest zao binafsi. Ila Yanga ni moja ya timu inayofanya vizuri na yenye squad nzuri na inayocheza mchezo mzuri sana uwanjani. Unaishuhudia Yanga ikipata matokeo ya magoli mengi bila hata penalti. Na mara kibao nimekishuhudia. Si umeelewa? Wenzetu, ndugu zetu wanashindwa kuadmit kitu kama hicho. Young Africans wana forward line nzuri na mpira ni numbers, brother. Magoli 55 Young Africans. Jiulize hizo magoli 55 yanatokaje kama huna forward nzuri? Lakini wachambuzi wanashindwa kuongelea ukweli, wanajaribu kuiponda Young Africans. Lakini sisi tunasemaje? Ukweli utajulikana mwisho wa ligi. Top scorer atakuwa nani? Mchezaji bora wa msimu atakuwa nani? Ila mimi napenda kuwatabirieni, mchezaji bora wa msimu safari atakuwa ni Clement Mzize na top scorer anakuwa Prince Dube. Shikeni maneno yangu nawaambieni, kwa sababu mpira haudanganyi. Mpira ni mchezo wa wazi.